Lupogo TV kwa elimu na burudani.
Lupogo TV for education and entertainment.
Na mtazamaji wa Lupogo TV, bado tupo kwenye viunga vya shule ya sekondari ya Kerezange. Kerezange iko Dar es Salaam, maeneo fulani ya Kitunda. Na hapa leo ni kitu kimoja tu kinachotamalaki, ni mahafali ya 15 ya shule hii ya Kerezange. Na hapa nipo na wahitimu. Wahitimu hawa ni wahitimu tarajali tunaweza kusema, kwa sababu sasa hivi ninapoongea nao wanajiandaa na mtihani wao wa kidato cha 4, si ndio? Bado mjafanya mtihani, sawa?
Ndiyo.
Naam. Sasa watatujuza hapa kinagaubaga kwamba wao ni akina nani na watuambie safari yao hii ya masomo kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha nne imeendaje na wanatarajia kufanya nini. Ngoja tuanze na utambulisho. Mama, tuanze na utambulisho. Jina lako ni nani?
Kwa majina naitwa Metelina Christopher. Ni mhitimu wa kidato cha nne mwaka huu katika shule hii ya sekondari Kerezange.
Hebu tuambie, tupe usuli kidogo wa shule yako hapa kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha nne. Umeonaje maisha ya shule kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha nne ambapo unajiandaa na mtihani?
Mimi tangu nilipoanza form 1 kuanzia mwaka 2021 nilipokelewa vizuri, tumefundishwa vizuri, kapitia kidato cha pili, cha tatu mpaka sasa hivi cha nne nda kuhitimu. Kerezange ni shule nzuri yenye walimu bora, usimamizi na kila kitu. Kwa kweli najivunia kuhitimu katika shule hii.
Naam, tuje, umejiandaje na mtihani ambao mnatarajia kufanya? Kwanza utuambie mtihani mnatarajia kuanza tarehe ngapi na maandalizi je yapoje kwa upande wako?
Tarehe ya mtihani ni tarehe 11 mwezi wa 11 mwaka huu 2024, ni kama wiki 3 hivi zijazo mbeleni.
2024.
Kuhusu kujiandaa kwangu kwa upande wangu, mimi nimejiandaa vizuri kwa upande wangu na nina imani nitafaulu. Tena
Asante sana na kutakia kila laheri sana.
asante.
Naam, tuhamie kwa kaka hapa. Mambo vipi?
Safi sana.
Hebu tuambie wewe jina lako ni nani?
Kwa majina naitwa Hudson Anderson Charles, ni muhitimu mtarajiwa wa kidato cha nne hapa shule ya sekondari Kerezange.
Okay, umeonaje maisha ya shule kuanzia kidato cha kwanza mpaka unakaribia sasa hivi kumaliza katika hii shule ya sekondari ya Kerezange?
Yaani maisha ni mazuri sana mpaka natamani hata advance nije hapa hapa kwa sababu kuna walimu ambao waelewa, walimu ambao wanajali shida zetu.
Sawa sawa.
Yaani sitamani hata kumaliza kwenye, ila kwa kuwa maisha yanaenda kwa stage, inabidi nivuke hii stage.
Asante. Umejiandaje na mtihani ambao mnauanza hivi karibuni, mtihani sasa wa kuhitimu kidato cha nne?
Maandalizi yalianza tangia form 1 na tunahitimisha maandalizi kwa hizi siku chache ambazo zimebakia, na tumejiandaa vizuri kiukweli ili kuweza kufanikisha kwamba tunainua shule yetu.
Asante sana mtazamaji Lupogo TV, kama ndo unajiunga nasi, hii ni Lupogo TV na hapa bado tupo viunga vya shule ya sekondari Kerezange, na hapa nipo na wahitimu tarajali ambao wanajiandaa kufanya mtihani wao, na kama ambavyo unaona leo wamependeza kweli kweli, wapo katika mahafali yao ya 15. Nataka niwaulize swali moja la mwisho. Nyinyi mnategemea sasa hivi kuingia mtaani sasa, mkishamaliza mnaenda huko wilayani, mmejiandaa vipi kupambana na maisha ambayo sasa si maisha ya shule, maisha ya huko nyumbani, maisha ya huko wilayani? Najua sasa hivi huko kuna mambo mengi, kuna changamoto nyingi. Tuanze na dada, wewe umejipangaje unapoondoka hapa shule ya sekondari Kerezange unaenda kuanza maisha mengine kabisa?
Kiukweli itakuwa ni ngumu kwa sababu nishazoea maisha ya shule, lakini ili kujiepusha mambo mabaya kama hivyo mimba za utotoni na magonjwa hatarishi kama ukimwi, ilinibidi nikimaliza elimu yangu ya hapa sekondari nitaenda kujifunza au kwenda kusoma kozi fupi ili niweze kujiepusha na mambo ya mitaani kama uvutaji wa bangi na hizo mimba na magonjwa hatarishi.
Sawa sawa. Umeongea jambo la muhimu sana sana sana. Ninaomba hayo mambo ambayo umeyasema, kwa kuwa ni ya msingi sana na watu wengi wanajikuta wapo katika mtego huo, hebu jaribu kutoa wito, sisitiza. Huenda pengine wewe mwanafunzi mwenzao ukisema watakusikiliza, kwa sababu sisi kila siku tunasema kupitia Lupogo TV, huenda pengine hawatusikilize. Una wito gani kwa wanafunzi wenzako, kwa vijana wenzako kuhusiana na changamoto ambazo sasa hivi zimejaa lukuki, mimba za utotoni kama ulivyosema, makundi mabovu, kuna matukio siku hizi ya kijingajinga kabisa ambayo mengine hatuwezi hata kuyataja. Hebu toa wito kwa dakika mbili.
Wito wangu mimi kwa vijana wenzangu na watu wazima, mimi napenda kuwashauri kama nilivyosema hapo mwanzo, Tukimaliza mitihani yetu au tukishahitimu kidato cha nne, ni ngumu sana kukaa mitaani na kuendelea na maisha yao, kwa sababu tushazoea maisha ya shule. Hivyo asubuhi tunaamka tunaenda shule, tunajiepusha na mambo mengi. Kwa mimi napenda kuwashauri kama tukimaliza tungeenda kujifunza kozi fupi kama computer course ambazo zinaweza kutusaidia mbeleni huko kwenye mambo yetu, kazi zetu, pia English course, kwa sababu tunajua sasa hivi Kiingereza ni lugha, yani lugha ya kibiashara duniani nzima, hakuna asiyejua hilo. Kwa mimi napenda kuwashauri kwenda kujifunza kozi fupi kama hizo, zinaweza kuwasaidia pia.
Asante sana jamani, amegusia Kiingereza ndo lugha ya kibiashara. Sasa mimi kwa kuwa ni muumini sana wa lugha ya Kiswahili, naomba huu mjadala leo ni uache. Tunakushukuru sana mama kwa kutuambia umetuchana, Kiingereza ni lugha ya biashara. Huo mjadala leo ndugu yangu director Siwale, huo mjadala leo nauacha hapa. Tunahamia kwa kaka. Dada ametoa ushauri mzuri sana kwa vijana kwamba nyinyi sasa hivi mnaenda huko, mnaenda kuanza maisha mengine. Tunajua kuna mambo mengi, tunatamani vijana wa kiume mje kuwa wanaume na vijana wa kike mje kuwa wanawake na si vinginevyo. Ninajaribu kuepuka kutaja yale maneno ambayo mimi sitaki kuyataja mdomoni kwangu. Wewe una lipi la kuongezea kwa mwenzako ambapo amesema dunia ina changamoto kubwa? Wewe umejiandaaje kwa ajili ya kushadadia tu hayo ambayo ameyasema ndugu yako?
Nikiwa kama muhitimu wa kidato cha nne hapa Kerezange na nikiwa kama mwenyekiti wa jenda wa klabu ya jenda hapa Kerezange.
Kwanza hongera sana. Wewe ni mwenyekiti wa klabu ya jinsia hapa Kerezange.
Hapa Kerezange.
Asante sana.
Na ningetumia wigo huo kwenda mitaani kupambana na kuanzisha policies mbalimbali ambazo zinaweza zikasaidia kupingana na vitendo vya ukatili kwa watoto wa kiume na watoto wa kike.
Sawa sawa.
Lengo kubwa ni kutengeneza baba na mama bora wa baadaye.
Asante sana. Nakushukuru sana, umemaliza vizuri na mimi sitaki kabisa niongeze chochote hapa nisije nikaharibu ujumbe. Ili kutengeneza baba bora na mama bora wa baadaye. Ninakushukuruni sana kwa muda wenu na mimi ninawatakia mtihani mwema. Nawatakia maisha mema mtakapoondoka hapo Kerezange. Hayo ambayo mmeyasema kupitia Lupogo TV, ninaomba nyinyi mkawe mfano wa kuyaishi. Sawa? Hii ni Lupogo TV na mimi hapa ni Daktari Isaya Lupogo. Kwangu mimi ni Chuo Kikuu Mzumbe, lakini kwa sasa nimeongeza chuo kingine, Chuo Kikuu cha Pretoria, Afrika Kusini. Tuungane pamoja kuona matukio mengine katika hii mahafali ya 15 shule ya sekondari Kerezange.
Lupogo TV kwa elimu na burudani. Lupogo TV for education and entertainment.